Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni SADC yampigia saluti Samia nishati safi, habari katika ukurasa wa pili. Mtendaji wa kijiji wenzake mbaroni tuhuma za mauaji, habari katika ukurasa wa 20. Makala uimara wa chama waleta hamasa wagombea CCM, habari katika ukurasa wa 5. Majaliwa wabana waajiri fidia kwa wafanyakazi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania yaanza utekelezaji kampeni ya chanjo ya mifugo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wanachama warudisha vyakula walivyopewa na mgombea, habari katika ukurasa wa 20. Samia JWTZ kushiriki miaka 50 uhuru wa Komoro, habari katika ukurasa wa 20. Viongozi wa dini watakiwa kuelimisha waumini kuepuka rushwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ikimuonyesha waziri wa mifugo na uvuvi Dr. Ashatu Kijaji akionyeshwa namna mfumo wa utambuzi wa mifugo wa kielektroniki unavyofanya kazi wakati wa ziara yake ya ukaguzi wa utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha juzi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yatajwa kinara kwa amani, yazipiku nchi wanachama Afrika Mashariki, Kenya yaporomoka kwa nafasi 11, amani ya dunia ya dorora, chanzo migogoro ya kisiasa kijeshi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mama mzazi asimulia jinsi mtoto wake alivyouawa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, picha zikimuonesha Enoch Muhangwa mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Geita akishambuliwa na watu wanaodaiwa kuwa ni viongozi wa kijiji. Picha ndogo ni enzi za uhai wake. Gazeti hili limeandika wagombea wiki ngumu, kicheko kwa ujumbe. Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kulihutubia bunge, sasa vurugu za wanasiasa zimehamia majimboni ambako vita kubwa inapigwa Oktoba 25, mwezi ambao Watanzania watapiga kura kuchagua viongozi watakaoongoza taifa kwa kipindi cha miaka 5. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Zito, bunge letu linahitaji kurudi kwenye heshima yake, habari katika ukurasa wa 6. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikisema leo mchekeshaji anataka kuwa mbunge, yaani watu wamelidogosha bunge. Bunge ndio linatunga sheria, ukilifanyia utani bunge utakuwa umefanyia utani uhai wa taifa. Ili kuhakikisha muhimili huu haufanyiwi utani, watu wa Tabora, pamoja na machungu mlionayo, hasira mlizonazo au kukata tamaa, twendeni kwenye uchaguzi mkachague watu sahihi. Hiyo ni nukuu ya Zitto Kabwe, kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mbwa koko wanavyozidi kuwa tishio kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 10. Kesi ya muuza madini kutoka mipango mauaji hadi askari kunyongwa, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, lishe duni inavyoongeza udumavu vijana watoto, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mtendaji kijiji mbaroni tuhuma za mauaji, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Ndugu, katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya DCP David Misime ikisema jeshi la polisi linatoa wito watu wenye tabia ya kujichukulia sheria mkononi waache, kwani halitosita kuwakamata ili hatua za kisheria kuchukua mkondo wake kama inavyofanyika kwa hawa wanaotuhumiwa kuhusika katika mauaji haya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Samaki 400 aina za pomboo wakwama ufukweni waokolewa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kishindo utekelezaji wa kampeni ya chanjo utambuzi wa mifugo, habari katika ukurasa wa pili. ACT yapigilia msumari vyama kushiriki uchaguzi, habari katika ukurasa wa tatu. Tanzania kinara nishati safi ya kupikia SADC, habari katika ukurasa wa tano wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika nyota watatu Yanga hawajasaini, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika fidia kwa wafanyakazi ni haki, waziri mkuu asema siyo hiari, inapaswa kulindwa, kuendelezwa na kusimamiwa kwa weledi na uwajibikaji. Atoa wito kwa waajiri nchini kuhakikisha wanazingatia kikamilifu matakwa ya sheria. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Tanzania Msumbiji kuendeleza ushirikiano kuongeza maendeleo, habari katika ukurasa wa tatu. Mambo sita yatajwa chanzo ukatili wa kijinsia, habari katika ukurasa wa 12. Mwili wa binadamu hukaa muda wa saa 12 bila chakula, habari katika ukurasa wa 11. Balozi Sirro ataka wadau wa uchaguzi kudumisha amani, habari katika ukurasa wa 4. Waziri Shatu azindua utoaji chanjo ya mifugo, habari katika ukurasa wa 4. Wanawake 855 waomba kugombea CCM Zanzibar, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima.
Je, unatafuta chuo bora cha sayansi na afya ya jamii? Karibu Top One College of Health and Allied Science. Tunatoa kozi zifuatazo: Ordinary Diploma in Pharmaceutical Science, Ordinary Diploma in Clinical Medicine na Ordinary Diploma in Social Works. Fomu zinapatikana chuoni au kwenye website ya chuo ya www.tokohas.ac.tz. Tupo Songea Oysterbay Msamala, barabara kuu ya Songea Njombe. Wasiliana nasi kwa simu namba 0767103313 au barua pepe tokohastz@gmail.com. Top One College of Health and Allied Science, we are the way to your success.
Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania nchi yenye amani zaidi Afrika Mashariki. Takwimu za taasisi ya uchumi na amani IEP hutolewa kila mwaka, hupima utulivu wa kimataifa kwa kutumia viashiria 23 ikiwa ni pamoja na usalama wa jamii, viwango vya migogoro na ulinzi wa kijeshi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa tatu. Watano wanaswa tuhuma za mauaji kwa kipigo Geita, habari katika ukurasa wa 4. Watanzania hakuna gharama nishati safi ya kupikia, habari katika ukurasa wa pili. Pato la mtu mmoja lafikia milioni 1.7 kwa mwaka Singida, habari katika ukurasa wa pili. Utekelezaji wa kampeni ya chanjo ya mifugo utambuzi wazinduliwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Simba yaanza na mashine sita, kocha aionya Yanga mapema, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rekodi 2024 2025 msimu uliomalizika katika mashindano yote, mafanikio makubwa ya Simba ni kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Habari picha inamuonesha kikosi cha Fadlu Davids kikiwa na wachezaji sita ambao hawajaoneshwa. Gazeti hili limeandika Mfaransa Yanga kutua na striker ndiye mrithi wa Miloud Hamdi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Adeus Maestro Diogo Jota nyuma ya pazia, maisha yana thamani gani? Haijulikani. Diogo Jota ameondoka duniani kama upepo, unaacha utajiri mkubwa, kipaji kikubwa, umri mdogo, maarufu katika kila undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 15. Kazini kuna kazi, soka majuu. Beki Trent Alexander-Arnold ameambiwa asijidanganye, amejihakikishia namba kwenye kikosi cha kwanza cha Real Madrid kwa sababu anaweza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 20. Ni Real Madrid na Dortmund ni Jumamosi hii. Gazeti hili limeandika Dr. Mshindo hatua ya moyoni. Wakati kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF ikimpitisha Wallace Karia kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa uchaguzi wa shirikisho hilo, mmoja yao. Ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Prisons Mbeya City kupigwa pini. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma lenyewe limeandika Karia nje nyeupe urais TFF. Ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amesalia kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa TFF kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti 16 mwaka huu jijini Tanga. Bingwa wa AFCON kubeba bilioni 2.5. Shirikisho la mpira wa miguu wa Afrika CAF limeongeza zawadi ya fedha kwa 100% kwa bingwa fainali ya mataifa Afrika kwa wanawake wa AFCON inayoanza leo Morocco. Fountain Gate mguu mmoja kubaki ligi kuu bara. Fountain Gate imefufua matumaini ya kubaki ligi kuu Tanzania bara baada ya kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Stand United katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Kambarage Shinyanga jana. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani. Lakini pia gazeti hili limeandika Nigeria wamlilia Rufai, habari katika ukurasa wa 22. Kikapu Dodoma wafungiwa miaka 2. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.